Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihati. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihuda. Wapenzi watazamaji wa kipindi cha Wanawake katika Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukiwa tunaendelea na kipindi hiki, leo tutakuwa wenye kumzungumzia Bibi Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kama inavyosomeka anwani ya kipindi chetu, Wanawake katika Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo tuna umuhimu mkubwa wa kumzungumzia au kuwazungumzia wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na kuona kwamba wao walikuwa na daraja gani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambapo mpaka hii leo inatufanya kwamba sisi kuona kuna umuhimu wa kuwazungumza wao kama wao na kuwaombea dua. Kwa haya ndio ambayo, kwa mema yao ndio ambayo yanayotufanya kwamba sisi tuwe wenye kuwazungumzia wanawake katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa tukija katika mada moja kwa moja, ni kwamba tumesema tutamzungumzia Bi Zainab binti Jahsh. Bi Zainab binti Jahsh tunasema ni nani Zainab binti Jahsh? Zainab binti Jahsh ni, tunaambiwa kama ni Zainab binti Jahsh bin Riyab. Yeye alikuwa ni mtoto wa shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na ni katika wa mwanzo kuhama. Hawa yeye anaambiwa kwamba ni katika wa mwanzo katika kuhama. Zainab binti Jahsh mama yake alikuwa anaitwa Umaima bintu Abdul Muttalib bin Hashim. Zainab binti Jahsh ana nukta nyingi katika Uislamu ambazo zilikuja kufunza Uislamu namna gani ambavyo unavyotakiwa watu waishi na watu wafanyiziane mema katika Uislamu. Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha tunasema kwamba, au tumesema ya kwamba ana nukta nyingi katika Uislamu. Zainab binti Jahsh, kama Zainab binti Jahsh tunaambiwa ya kwamba yeye Zainab binti Jahsh alikuwa kwanza aliolewa na Zaid bin Harith. Zaid bin Haritha alimuoa, lengo la kumuoa Zaid bin Haritha hii ilikuwa ni kwamba kuondosha tofauti kati ya watu, kwamba mwanzo ilikuwa kwamba watu kuoana basi ni kuoana kwa matajiri kwa matajiri, mafukara kwa mafukara, weupe kwa weupe, weusi kwa weusi. Lakini Uislamu ulikuja kuyaondosha haya kwamba hakuna kitu kama hicho, hakuna utabaka katika dini wala hakuna ubaguzi katika Uislamu, kwamba mtu yeyote anaweza akamuoa mtu yeyote. Kitu kikubwa cha kuangaliwa katika Uislamu mtu ni uchamungu, na uchamungu ambao yeye mwenyewe utakaomfaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya alikuja kuondoshwa na kisa hiki ambacho kizuri tutakachokisikiliza kutoka kwa Zainab binti Jahsh na Zaid bin Haritha, ambapo Zainab binti Jahsh alikuja kuolewa na Zaid bin Haritha ili kuondosha utofauti na utabaka ambao uliokuwepo kwa wakati huo wa zama za kiujahili. Na hali hiyo Pia ndio ambayo ilikuwa imeendelea mpaka hii leo. Ipo baadhi ya maeneo kuona kwamba fulani hawezi akamuoa fulani au fulani hawezi akaolewa na fulani kwa sababu ya rangi, kwamba huyu mweupe au huyu mweusi, kwa sababu ya kwamba huyu ni tajiri, huyu maskini, kwa sababu ya kwamba huyu ametoka katika mkoa huu, huyu katoka katika mkoa huu. Pamoja imekuwa yenye kuondoka hali hii kwa kiasi kikubwa, lakini bado chembe chembe zake zipo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa kuyasikia haya, basi kama waliobaki nayo hii tabia, waliobaki nayo basi wanatakiwa kuwa wenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye kuondoshwa na hii tabia, kwani ni tabia ambayo sio mzuri, kwa sababu tunaambiwa kwamba la fadhila li arabiyin, hakuna ubora kwa Mwarabu, wala ajamiyin, wala kwa Mwajemi, isipokuwa kwa nini? Illa bittaqwa, isipokuwa kwa uchamungu. Uchamungu ndio ambao wenye kuzingatiwa, kwamba mtu anaangaliwa kwa uchamungu. Mtu haangaliwi kwa rangi, wala haangaliwi kwa sura, wala haangaliwi kwa fedha, wala haangaliwi kwa cheo, bali mtu anaangaliwa kwa nini? Kwa dini. Dini ndio ambayo kwamba itakayokuwa mtu mwenye kuangaliwa nayo. Uchamungu wake mtu ndio ambao atakayokuwa mwenye kuangaliwa nao, na kinyume na hivyo hakuna kinginecho zaidi ya hivyo. Kwa hiyo Zainab binti Jahshi alilazimika kuolewa na Zaid bin Haritha ili kuondosha utofauti na utabaka ambao uliokuwepo, na hii ilikuwa sio khiari yake tu, bali pia ni maamrisho ya ambayo alikuwa ameyapata yeye Zainab binti Jahshi kwamba yeye awe mwenye kuolewa na Zaid bin Haritha. Na walillahi alhamdu, Zainab binti Jahsh alikubali hii ndoa na akaolewa. Alipokubali kuolewa akakaa na Zaid bin Haritha kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallama, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoelezea katika suratu Al-Ahzab aya 36. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'id faqad dhalla dhalalan mubina, kwamba haikuwa kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa mwenye kuamrisha na mtume wake sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kuamrisha chochote, basi pakawepo na khiari katika kuchagua kwao ile amri, kwamba mimi nifanye au nisifanye. Na atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mtu huyu atakuwa amepotea upotevu ambao uliokuwa mkubwa. Kwamba mtu atambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa ameamrisha amri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa mwenye kuamrisha amri, basi mwanadamu Muislamu yeye anatakiwa awe mwenye kutekeleza amri ile, asiwe tena na khiari katika kutekeleza amri ile. Utakapokuwa na khiari katika kutekeleza amri hiyo, basi ujue kwamba au kama si mwenye kuitekeleza hiyo amri, basi utakuwa umepotea upotevu ambao uliokuwa mkubwa. Na unapozungumza upotevu uliokuwa mkubwa, ina maana kwamba utaona duniani unaweza ukaona kwamba umefanikiwa, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukawa kwamba ni mtu ambaye huna chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiko ambako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi tutarejea, na kwake tutakuwa na makazi ambayo yaliyokuwa marefu kabisa, makazi ambayo hakuna kurejea tena hakuna kurejea tena hapa duniani. Kwa hiyo dunia ni sehemu kama ni shamba kwa mtu, kwamba unalima, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mavuno. Sasa kheri iliyoje kama utalima hapa, umelima vizuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukakuta mavuno ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo tunaomba na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusaidie katika kufata amri za Mungu na kufata amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna ambavyo ilivyokuwa kwa Zainab binti Jahshi na kwa Zaidi ibn Haritha, ambapo alikubali kuolewa, lakini kwa bahati mbaya, pamoja na kukubali kwake kuolewa na kuolewa kwake, ndoa hii haikuishi na kudumu kama vile ambavyo zilivyokuwa zimedumu ndoa za wengineo. Na kwa sababu kwamba labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna lile ambalo alikuwa ameliandaa, au kinyume na hivyo kwamba ni tafahumu, yani ufahamiano ambao uliokuwa mbaya kati yao, kwamba kati ya mke na mume ilikuwa hakuna ufahamiano uliokuwa mzuri, ikatokea matokeo yake mbele wakaja kuachana. Lakini pamoja na kuachana au kabla ya kuachana, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku zote alikuwa akimwambia Zaid bin Haritha kabla ya kumwacha Bi Zainab binti Jahshi kwamba amsiki alaika zaujaka wattaqillah, kwamba ishi na mkeo, mkamate mkeo na muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa kuna kisa ambacho kilichokuwa kizuri cha kukisikiliza na kukielewa, kwamba kuna shubha ambayo inaingizwa hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anataka kumuoa Zainab binti Jahsh, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa kuchelea kwamba ataonekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa nini anaenda kumuoa Zainab binti Jahsh, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anazungumza tu maneno haya kuyazungumza, lakini sio nia yake. Hii si kweli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawatakia kheri kabisa na alikuwa anamtakia kheri kabisa Zaid ibn Haritha kwa Zainab binti Jahshi kuweza kuishi, lakini Mwenyezi Mungu ikawa hakuyakadiria maisha yao kwamba waishi katika ndoa kwa maisha kama ambavyo yanavyofahamika maisha ya ndoa, kwamba mke na mume kwamba waishi mpaka kutengana kwao, kwamba labda ima kwa talaka au ima kwa kufa, kwamba haikuwa hivyo, kwamba haikuwa ndoa yao ya muda mrefu, bali ilikuwa ni ndoa ya muda mfupi ambao baadaye ilikwenda wakaachana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baada kwamba Zainab binti Jahsh kuachwa na Zaid, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumuoa Zainab binti Jahsh, lakini kukawa na jambo ambalo lilikuwepo kwamba katika ndani ya nafsi yake kwamba labda akimuoa yule itaonekana kwamba kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Zaid ibn Harith katika nyumba yake na akawa kama ni mtoto wake, na ndivyo ambavyo ilivyokuwa imetambulika zamani kwamba mtu anapoishi na mtoto katika nyumba akaishi naye yule mtoto si wa kumzaa, lakini kwamba ameishi naye basi ni kama ni mtoto wake. Kwa hiyo mtoto yule akija kuoa na akaacha, basi yule mwanamke, yule mtu ambaye alikuwa ameishi na yule mtoto, kwamba mtu huyu hatakiwi tena kumuoa yule mke ambaye aliachwa na yule mtoto ambaye alikuwa ameishi naye katika ndani ya nyumba. Hii ndivyo ambavyo ilivyofahamika wakati huo, lakini Uislamu ukaja kuyasahihisha haya na kuyaweka wazi kwamba mtoto anapokuwa katika hali kama hii akamwacha mkewe, basi yule ambaye alikuwepo katika ndani ya nyumba anaweza akamuoa mtoto yule. Yule mwenye nyumba anaweza akamuoa mwanamke ambaye aliachwa na mtoto ambaye alikuwa akimlea. Lakini haya yana nafasi yake, tutakuja kuyazungumza inshallah katika wakati wa mbele, kuona kwamba wepi ambao wanaotakiwa waolewe katika sheria inaruhusu kwamba ni wakina nani wanatakiwa wa kuoa na kina nani wanatakiwa kuolewa kama zilivyokuja aya katika ndani ya Qur'ani. Lakini kwamba kilichokuwa kinakusudiwa hapa na tunachotaka kukizungumza, kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anahitaji sasa kutaka kumuoa Zainab binti Jahshi, aliona kwamba labda kwa kumuoa kwake watu watasema nje, kwa nini amemuoa mtoto mwanamke wa mtoto wake baada ya kuachwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, watukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi watakhsha an-nas wallahu ahqqu an takhsha, kwamba haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiwe mwenye kumuogopa, wewe unakuwa ni mwenye kuogopa watu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye Mwenyezi Mungu ndio ambaye mwenye kuogopewa, kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuogopewa na sio watu. Wewe usiwe mwenye kuogopa watu, kwa sababu kuogopa kwako kwa watu hakutokusaidia na wala hakutokuwa ni kwenye kukunufaisha wewe, bali kumwogopa kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiko ambako kutakako kuwa mwenye kukusaidia. Na ikawekwa wazi sababu ya kwamba kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama inapelekea kwamba awe mwenye kuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaelezea katika ndani ya Suratul Ahzabi katika aya 37, likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna wataran wa kana amrullahi maf'ulan. Hapa iliwekwa wazi kwamba sababu ya kuolewa kwa Zainab binti Jahshi na Mtume sallallahu alaihi wasallama kumuoa Zainab binti Jahsh. Na matokeo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja akamuoa Zainab binti Jahsh baada ya kuachwa na Zaidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallama alioa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoelezea katika ndani ya Suratul Ahzab hiyo hiyo kwamba falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha, kwamba Zaidi alipokuwa amemaliza basi kwamba alipomwacha nani Zainab binti Jahshi, Mwenyezi Mungu alimuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallama bi Zainab binti Jahsh, na Zainab binti Jahsh alijifaharisha kwa kwamba yeye ameozeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio ambaye alioidhamini ndoa ya Zainab binti Jahsh kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ndoa ambayo ilikuwa haina walii wala shahidi, ambapo sisi leo hii tunapotaka kuoana, lazima ili pakamilike ndoa lazima papatikane walii, ili pakamilike ndoa lazima papatikane shahidi ambaye wa ndoa ile. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa hivyo, bali ni kwamba ilikuwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio ambaye ameidhamini ndoa ile, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye aliyekuwa yeye amemwozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam bi Zainab binti Jahsh, ambapo yeye alipokuwa akisema kwamba kwa kujifaharisha kwake Bi Zainab kwa wanawake wenziwe, kwamba alikuwa akiwaambia kwamba zawaja kunna ahali kunna, kwamba nyinyi wamekuozesheni ndugu zenu, jamaa zenu, na mimi wazawajanillah min fawqi arshihi, mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye alikuwa ameniozesha. Mimi nimeozeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika arshi yake. Hii ni fahari kubwa kabisa kwake Zainab binti Jahsh. Na hapa tukirejea kama ambavyo tulivyokuwa tumezungumza nyuma kidogo, kwamba panatakiwa pafahamike ya kwamba Zainab, Zaidi bin Haritha kwa Zainab alikuwa akishtaki sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi siwezi kuishi na huyu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweza kumshauri na kumnasihi Zaidi kwamba ittaqillah wa amsiki alayka zawjak. Na hii si kwamba eti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna ambacho alichokuwa amekificha kwake yeye, kwamba labda ili kwamba amwache Mtume kwa kumpenda sana Zainab, kwamba basi amuoe Zainab baada ya kumwacha nani? Baada ya kumwacha Zaidi. Hapana. Na kwa Zainabu tunasema ya kwamba kuna nukta nyingi ambazo kwake zilikuwa zimepatikana na ambazo leo hii zinazungumzwa katika Uislamu. Na katika miongoni mwa nukta hizo kwamba kwa Zainab alikuwa na baraka nyingi, baraka ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha aya ya hijabu kwa sababu yake yeye Zainab binti Jahsh, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama inasema ya kwamba kulikuwa kwa Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha palikuwa ni penye kuandaliwa kila siku mikate na nyama, na pakawa penye kutumwa chakula au palikuwa penye kuletwa chakula katika sehemu ya chakula, na watu walikuwa wenye kuja na kula kile chakula na kuondoka, kama vile ambavyo ilivyokuwa maarufu Kwa watu wakarimu, kwamba huwa nyumba ya wakarimu kwamba hapaachi kupikwa chakula, panapikwa chakula na wakati wote kinakutwa chakula kipo. Ni sawa kama ilikuwa chai, ni sawa ilikuwa chakula cha kawaida, ni sawa ilikuwa chakula cha mchana au cha usiku, lakini watu huja wakawa wenye kukaa na kula, kisha wakawa wenye kuondoka. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake kwa mkewe Zainab binti Jahshi, ambapo palikuwa panaandaliwa chakula, mikate na nyama. Ile mikate na nyama watu wanakuja kula, kisha wakawa wanakuwa ni wenye kuongea na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakaa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu. Lakini hili Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa lenye kumridhisha, kwa sababu Uislamu hauruhusu mtu kwa mfano kama baada ya swala ya Isha kuwa wenye kukaa tena wakawa wenye kuongea, au ikawa mtu kwamba baada ya dhuhuri, yani mtu watu wakawa wenye kukaa wenye kuongea, ni muda ambao wa kutakiwa mtu kidogo ajipumzishe. Mtume likawa halimfurahishi hili. Kwa hiyo kwa hili, pamoja na ukarimu aliokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kile ambacho kilichokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakikumridhisha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikidhihirisha, kwani ni wakati ambao sio kama wakati wetu huu leo kwamba mtu ukifanya baya basi hakuna ambaye tena wa kukuonya, ni kukuonya ni Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa wakati wa wenzetu ilikuwa kwamba wao jambo lilikuwa kwamba halikubaliki katika Uislamu, basi moja kwa moja aya zitashuka. Aya hizo zikishuka, Mtume sallallahu alaihi wasallam atawasomea maswahaba, maswahaba watakuwa wenye kufuata na kuzisoma, au kuna jambo ambalo alikukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam analikataza mubashara. Kwa hiyo ayatul hijab ilikuja kushuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghairi nadhirina inah walakin idha du'itum fadkhulu fa idha ta'imtum fantashiru wala musta'anifina lihadith inna dhalikum kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqqi wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijabi dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihinna wama kana lakum an tu'dhu rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalikum kana 'inda Allahi 'aziman. Kwamba hii ni ayatul hijabi kama ambavyo inavyoitwa, ni kwamba waliambiwa waumini, enyi ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkaiamini siku ya mwisho, msio wenye kuingia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama isipokuwa ni wenye kuruhusiwa, kuruhusiwa katika chakula, na wala tena msio wenye kukaa pale ambapo tena baada ya kula mmekaa mnaongea, na msiwe wenye kuja isipokuwa mtakapokuwa wenye kuitwa, na mtakapoitwa mkawa wenye kula basi kuleni, na kisha kuweni tena ni wenye kufanyaje, ni wenye kutawanyika. Msiwe wenye kuanzisha mazungumzo ambayo yanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuwa ni mwenye kuona haya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahu la yastahi min alhaqi, kwamba Mwenyezi Mungu haoni haya. Kwa hiyo nyinyi mnafundishwa kama Uislamu kwamba msifanye hayo na mfanye kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukua anakiamrisha, na mtakapotaka kuuliza basi muulize nyuma ya pazia. Hiyo itakuwa ni usafisho kwenu nyinyi katika mioyo yenu na katika mioyo yao. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika ayatul hijabi ambayo ilikuja kuwafundisha adabu maswahaba radhiallahu anhum kwa kile ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama alichokuwa akikipata kwa maswahaba, na kwamba aya ilikuja kama tulivyokuwa tumeanza kuzungumza kwamba ilikuja kwa sababu ya, ilikuja kwa baraka na ilikuja kwa sababu ya kupitia kwa nani? Kwa Bi Zainab binti Jahsh. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa kipindi hiki cha wanawake nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hivi ndivyo ambavyo tunavyoona kwamba Nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni nyumba ambayo ilikuwa haikuacha kuwa na ukarimu kiasi kwamba maswahaba ilikuwa ni marejeo kwa wao. Maswahaba ni sehemu ya kwenda kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika masala mbalimbali ya kidini. Maswahaba radhiyallahu anha walipata mafundisho mengi katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwafundisha adabu nyingi kabisa, ikiwa miongoni mwa hiyo adabu ya nia, adabu ya mtu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adabu ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'ani, adabu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, adabu pamoja na nafsi, mtu kufanya tauba, mtu kujichunga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kujihesabu nafsi yake, mtu kupigana na nafsi yake, na adabu pamoja na muumbaji, adabu pamoja na wazazi, adabu pamoja na watoto, pamoja na ndugu, adabu pamoja na wake, adabu pamoja na haki ya mke na haki ya mume, pia vile vile haki ya mume pamoja na haki ya wake, pia vile vile adabu pamoja na ndugu wa karibu, pamoja na adabu pamoja na ndugu, pamoja na majirani, adabu kwa Muislamu, adabu kwa kafiri. Kafiri pia vile vile anatakiwa kuwa mtu asiseme tu kwa kuwa huyu ni kafiri basi kwamba ni kafiri, hapana, bali kwamba kafiri lazima kwamba utaamali naye au uishi naye au uwe na uhusiano naye ambao uhusiano uliokuwa ni mzuri kiasi kwamba kafiri huyu awe mwenye kuathirika na wewe kutokana na Uislamu wako ambao uliokuwa nao. Isio kwamba sisi leo Waislamu kwamba makafiri wanasilimu, kusilimu kwao basi wanasilimu kwa sababu ya kitabu tu cha Mwenyezi Mungu, bali si kwa tabia zetu mzuri ambazo tulizokuwa nazo sisi Waislamu. Sisi Waislamu kama Waislamu tunatakiwa tuwe na tabia mzuri ambazo za kuwaathiri wenzetu, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ametuamrisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametufundisha tuweze kuishi katika hali kama hii ambayo ya kuweza kuwaathiri wenzetu na kuona kwamba tunachukua nini, tunajifunza nini kutoka katika nyumba ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wake ambao leo hii wana nukta mbalimbali katika Uislamu, nukta ambazo tukizizungumza basi ni lazima kwetu sisi kuzisikiliza na kuzifuata na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mwenye kutusaidia katika haya, kuweza kuvipenda vipindi kama hivi, kuviangalia vipindi kama hivi na kujifunza katika vipindi kama hivi na kuweka nukta mbalimbali ambazo kuona kwamba ni namna gani tunatakiwa tuweze kubadilika Waislamu ili kuwa Waislamu ambao basi wenye kubadilika kwa kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba watu hatakuwa ni wenye kubadilika mpaka wao, Mwenyezi Mungu hawezi akawabadilisha watu mpaka wao wenyewe wawe wenye kujibadilisha. Kwa hiyo kwa kufikia hapa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mwenye kutuongoza katika njia yenye kunyoka. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe mwenye kukidumisha chombo hiki ambacho leo hii Waislamu tunajifaharisha nacho na kuona kwamba ni chombo ambacho kinatupa elimu mbalimbali katika Uislamu wetu, na tuone kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakihifadhi hiki chombo na kutuhifadhi sisi kufuata haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na batili, na Mwenyezi Mungu kutulinda na machafu, na Mwenyezi Mungu kutujalia tuwe ambao minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kwa kufikia hapa tunasema ya kwamba tutakutana tena katika kipindi kijacho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.